Aya, wenzako wote wanaenda mjini na waona wanarudi na mifuko gani, miskonsi, mikate ile eh, napokelea. Ha, mwanangu narudi na mibegi, hata mfuko wa mkate umeshindwa kupokea, na mimi nikanywa vichai asubuhi. Jamani, kweli mwanangu eh? Ulifuata nini mjini? Pumzikageni mlime, sio mnakimbilia mjini, hakuna faida, hakuna faida kabisa. Na safari hii nikuone uniage safari ya mjini.
Usijali kama mikate utapata tu.
Mikate ya huku tofauti na mikate ya mjini.
Hayo mama yashatokea, na mimi mbona sijapenda hayo hivi.
Kalo la marakarali kalo langenda sadai lalai kalo lai. Ah, kokwa. Iko na shida gani?
Aha. Basi nimekuja mtaalamu wangu.
Anajua kokwa. Hii kila siku akija yake una matatizo. Hii matatizo yako hapana naisha. Eleza nisaidie haraka.
Nakukubali sana, ndio maana ubahatishaji. Mimi nimekuja hapa.
Eh, Iko shida gani?
mimi na shida. Bwana mimi mtaalamu, ni shida yangu mimi. Nimekuja tena. Kwa mara nyingine tena. Nimekuja. Mimi bwana, kuna mdada mimi nampenda. Anasumbua sumbua sana. Kila nikimwambia hataki. Kila nikimwambia anielewi. Yaani mpaka nafikia hatua mimi ananitusi.
Wewe haogopi sasa?
Eh.
Sasa napenda mtu haogopi kufa.
Hawezi kuniua, hawezi.
Mtoto. Ujambo mtoto?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Eti Agi unamjua?
Ndiyo. Wewe nani wake?
Mimi mjomba wake. Kama hapa upo naomba kaniitie. Nashukuru Mungu kukuona. Maana nimehangaika sana, nimefika nyumbani haupo. Mpaka kufika hapa nimeulizia mke wangu.
Wewe. Mke wako nani?
Wewe.
Uona mke kama mimi? Mke? Una mke kama mimi?
Sasa yote hayo maneno yote yanatoka wapi? Hebu nipokee kwanza mwenzako, mpaka nimefika hapa na mambo mengi yamenikuta.
Ulivyoondoka, uliacha mwanamke kama mimi. Hebu niangalie jinsi nilivyo. Uliacha mwanamke kama mimi? Alafu labda nikuulize kitu. Wewe ulivyoondoka huko mjini huko, ulitegemea mimi hapa yaani niishi maisha gani? Uje ukute kaburi langu hapo ulivyoniacha pale kwa wazazi wako, nataka uje ukute kaburi langu au sio?
Hawezi kuniua mimi. Mimi nimejiongeza. Kuongea naye pale akanichomolea, nikachota mchanga.
Haya, leti hiyo michanga hiyo.
Hapa. Tena bado wa moto kabisa huo. Haujapoa.
Amesema anaitwa nani?
Anaitwa Kisoka.
Kasoka. Haya. Sala lile hala sala. Kasoka lele halo salai na kokwa kule malai lai selila. Sasa sikia. Kuna kitu nimefanya hapa. Nakupa hii. Hii ni karatasi. Sawa?
Eh.
Iko na jina yake kila kitu hapa. Biblia. Sasa nisikilize kwa makini.
Eh.
Hiyo anaenda anachukua mshumaa mweupe. Anachukua mshumaa, anachoma hiyo. Ila anachoma ila ananuisa kitu anataka.
Eh.
Sawa?
Ndio.
Unaelewa Kokwa?
Atakuja.
Kila kitu.
Aka.
Kwa nini unasema maneno yote hayo eh?
Unataka utegemee nini kwenye maisha yangu wewe? Kwenye maisha yako usije ukafikiria kama una mke kama mimi. Si unanielewa?
Nakupenda mwenzako Agi. Naomba
Kwa upendo gani ambao ulikuwa nao kwangu? Upendo, wewe una upendo na mimi wewe?
Najua nimekukosea, lakini hayo yote naomba yaishe. Tuangalie yanayokuja mke wangu. Ndio maana nimerudi. Yote ni kwa sababu nakupenda.
Wewe kwenye maisha yako usije ukafikiria kama una mke kama mimi. Umenielewa wewe? Kwanza naomba uondoke. Nani amekuelekeza kufika hapa wewe?
Na vipi kuhusu mwanangu?
Mtoto? Wewe mtoto na mimi? Mtoto yupi? Hata nikikuletea picha yake sasa hivi naijua.
Ina maana hata umeshasahau kwamba mimi una damu yangu.
Una damu yako? Beli.
Abema.
Unamjua huyu?
Simjui.
Hakuna mtoto. Una mtoto wewe? Yaani mtoto hata sura yako haijui.
Kumbe ni mwana
wewe una mtoto kama huyu. Naomba uniachie mwanangu.
Agi. Tena hata mtoto nimshike jamani.
Naomba unisikilize.
Miaka yote hiyo Agi, kwani unanyima damu yangu?
Nipo kazini. Sawa? Sitaki usumbufu. Na iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Twende mwanangu. Wewe.
Yeah. Oh, naonaga macho ila moyo ndo
Vipi ile yuko shamba wewe, mambo yanaendaje?
Ah, mambo yalikuwa poa, sema nini? Mtendaji alizingua.
Amesemaje?
Mtendaji vipengele vingi, na maana kwamba ile shamba limeuzwa mara mbili.
Okay. Kwa hiyo mwisho.
Baby.
Wewe vipi?
Poa.
Unafuata nini hapa?
Nilikuja tu kukuona.
Wewe umejuaje kama mimi niko hapa?
Ni kwa vile nakupenda, kwa hiyo popote utakapokuwepo na mimi lazima nakuja.
Sasa sikia, mimi na wewe tulikutana tu kwa bahati mbaya. Jana nilikuwa siko sawa, ndio maana nikaamua kuwa na wewe. Kwa hiyo naomba tulipokutana jana iishie hapo hapo.
Samahani, kama nimekosea. Baby.
We dada wewe. Nani baby wako? Unanijua? Ah, labda huyu sio mimi.
Sikia nikwambie. Mimi nadhani tusio na muda mrefu sana kuongea. Naomba nikwambie kitu kimoja. Usifuatilie maisha yangu.
Kwa vile nilivyokufanyia vyote jana, nilivyokupa vyote, umesahau?
Vipi?
Naonaga macho ila moyo ndo unaotama, tulikula kiapo bila kujua nikiweka.
Vipi?
Safi. Mimi kama nilivyokuwa nimekwambia jana, kwako ningelala, asubuhi natakiwa kuondoka kurudi kwa mke wangu. Kwa mimi narudi home hivyo.
Sawa.
Kokwa, umeondoka asubuhi sana, lakini pia hujaniaga. Ulienda wapi?
Ba. Katete, tusifuatiliane. Wewe unataka ujue nilipotoka? Kama kuna kitu nakwambia Katete. Kitu hiki cha serious. Kwa sababu muda mwingine tunakaa tunaongea ongea masiala. Lakini hiki kitu ni cha ukweli, nitakwambia rafiki yangu. Hivi lile swala shemeji alokupa hela ukale guest, wewe unalichukuliaje?
Kokwa, kama ulivyozungumza wewe, nisifuatilie mambo yako na wewe acha kufuatilia mambo yangu, sawa?
Atakuja ajute wewe.
Kwanza wewe hauna haja ya kuwa na mimi. Wewe sio type yangu.
Kwa nini?
Hebu simama. Zunguka, jiangalie, geuka. Unaona wewe ni azi yangu? Toka nisika kutia maskari hapa. Toka sika kutia maskari.
Dada, mbona king'ang'a? Ondoka dada, tuna mambo yetu hapa tunaongea. Huyo wapi mzee, umemtoa wapi?
Ondoka, nitakuitia askari.
Nilijua natengeneza furaha.
Mzee, umemtoa wapi huyo?
Story ndefu. Nilikuwa nimeelewa nikajikuta nimemapproach tukawa tumeenda mara moja tu, lakini anakuwa kama vile ananisumbua sana. Hapa hata sijui kajueje.
Pombe ndio inakufanya uchukue watu kama hawa? Kwa sababu umefikia hatua hiyo. Unalewa mpaka unamchukua mtu humjui. Sikia nikwambie. Una jina kubwa sana mjini. Sasa jina lako au hadhi yako isije kuharibiwa na watu kama hawa. Badilika mzee. Sio, umenielewa?
Nimeelewa.
Chukua hiyo itakusaidia.
Oh my lila, yeah. Oh my lila, yeah. Come feel me, yelele, yelele. Come feel me, yelele, yelele. Oh, come feel me, yelele. Yeah, come feel me.
Wewe vipi? Eh? Si nilikwambia usije bila kupigia simu? Nilikwambia usije mpaka unipigie simu.
Lakini mami, wewe uliniambia kwamba mjomba asubuhi leo atakuwa anaondoka. Sijaona haja ya kukupigia simu. Ama kuna mgeni mwingine tofauti na mjomba?
Sikiliza nikwambie. Hii nyumba yangu haishi wageni kila kukicha. Alafu kingine, mjomba alipoondoka tu leo asubuhi ameingia kaka yangu binamu, ametoka Liberia. Nitamfukuza?
Basi naomba
Mganga, mimi nimekuja kwa sababu ya yale matatizo yangu.
Naam.
Ulinipa dawa na nikafanya kama ulivyoniambia. Cha ajabu sijaona mabadiliko yoyote. Yaani sijaona kabisa.
Sasa kuna kitu umekosea. Ile dawa umeoga siku gani?
Ni Jumatano asubuhi kwenye saa 3 hivi ndo nikaenda kuoga.
Umekosea. Sijawahi kubahatisha kwenye dawa zangu.
Sasa nimekosea nini hapo?
Umekosea pakubwa sana. Nilikwambia uoge Ijumaa kabla ya swala saa 10 jioni.
Subiri kwanza. Unajua mila zetu na desturi, na nilishakwambia tangu mwanzo, kama mwanamke hajaolewa kwenye familia yetu hawezi kuishi na mwanamume ndani, tunaibana tu, na ndio maana nikakwambia tuharakishe kufunga ndoa, si unanielewa? Kwa hiyo naomba unisikilize, nenda kalale guest, si unanielewa? Kalale guest, kama upungukiwa pesa nitakutumia, alafu nitakupigia simu.
Sawa. Sasa mami, nimekubali kuondoka, lakini naomba tu kitu kimoja. Kwa nini usiniruhusu mimi nikalale kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anakaa Kibuta?
Oh, sorry, ile nyumba nilijua nilishapangisha. Hivi ni hao nilijisahau. Kwa kweli naomba unisamehe kwa hilo. Nilipangisha. Naomba tu kalale guest. Kwani tatizo nini? Eh? Baba, sasa hapa sipo. Nakupa pesa, unaenda kutumia. Una shida gani?
Okay. Sawa, mimi nitaenda kulala guest. Lakini naomba pia msalimie binamu yako wa Liberia.
Atatoa roho baba jamani.
Sawa. Tufanye mimi nilikosea dawa. Sasa na mimi nataka nifanikiwe, tunafanyaje?
Najua una shida na ndio maana umekuja. Nami nitakusaidia. Ila dawa iliyobaki tu. Kwa sababu ushakosea masharti, inabidi ulale hapa hapa kwa mganga Kitambile. Utaondoka kesho kwenu saa 4 au alfajiri ya kesho utaondoka.
Sio shida, ninachotaka kujua nalala hapa nalala jana, yani nalala na wewe.
Na ndio itajulikana hapo baadaye, utalala mizimu au utalala na mimi, lakini kuna dawa nitakupa, inabidi ulale hapa hapa. Anijua kabisa utalala hapa, utaondoka kesho. Yeah.
Kwa kuwa nataka nifanikiwe, basi sawa.
Safi sana.
Ondoka asubuhi na dawa utapata na tiba utapata vizuri. Yeah.
Kisoka, kama mganga alivyoniambia, dawa hii ifanye kazi popote ulipo. Kile chochote ninachokutaka kukwambia uje. Kisoka mpenzi wangu, njoo, njoo mpenzi, njoo, nakupenda sana Kisoka.
Oya Kokwa. Kokwa. Oya. Kokwa. Kokwa.
Eh? Vipi?
Nisikilize kwa makini Kokwa. Nimerudi tena. Kule nyumbani nimekuta kuna ugeni. Pesa ya gesti tumeinywa pombe mimi na wewe. Sina hela nyingine ya kwenda gesti.
Yeah.
Sasa nimerudi.
Hivi kwa tete una akili kweli wewe?
Unajua unanifurahisha sana.
Kweli.
Unanifanya na enjoy sana.
Na mimi lengo langu kukufurahisha. Yaani ukifurahi wewe mimi ndo nafurahi zaidi.
Yaani kuna wakati natamani muda wote uwe na mimi hapa. Unajua ile jumba likubwa hivi, yani hata sielewi. Natakiwa nikae na wewe baby.
Mimi mwenyewe natamani kubaki hapa. Si unajua sometime kutoka na kuingia, watu hata jinsi wanavyonichukulia mtaani so issue sana. Kwa hiyo hebu force mazingira basi tuone kama inawezekana, basi mimi nije kubaki hapa mama.
Yeah. Na hiyo ndo plani yangu. Hapa kuna kitu kidogo tu nakiweka sawa.
Kwani kwako kwa usitulie? Eh? Kuna upupu kule? Kuna pilipili, yani ukikaa kule matakoko nasha unamaliza tena koko. Si umetoka sasa hivi hapa mwanangu, umetoka sasa hivi hapa, umetoka kwako.
Kwa unanitolea namba kaka?
Sio kama nakutolea namba. Tunaharibiana bwana.
Ah? Fresh. Hivi.
Hivi.
Poa. Mimi nageuka fresh.
Poa. Kafata nini? Kwani umemwita yeye? Mwita Kisoka. Unakuja kuja tu hapa yeye hata taarifa. Unaibia mambo yangu mimi. Kisoka. Aje kama nikilichoma hivi. Sio sijamaliza. Kisoka, nakupenda Kisoka wangu. Eh? Nakuchoma Kisoka. Njoo. Njoo Kisoka. Isha. Teketeze. Kisoka wewe. Kisoka! Kisoka kaisha. Njoo, njoo. Uje. Njoo mpenzi wangu. Njoo geti.
Aha. Shangu jana nyoka ilinikimbiza.
We.
Shogangu ilinikimbiza pale, kuna nyoka mkubwa.
Usiniambie. Wakati mimi jana nimetoka kutungua embe pale. Na dakika hii tena nimetoka pale nimemkuta mtu anatungua embe. Huyo nyoka vipi?
Sasa kamtega mwenyewe mwenye mti sijajua shoga yangu. Vipi?
Nini? Kokwa.
Ndio nini?
Subiri nakuja. Kokwa. Mpenzi wangu Kokwa jamani. Eh?
Shoga umemuelewa kwa nini?
Unakumbuka mama, kuna kitu nilikuomba, lakini nashangaa hadi leo hujakamilisha. Vipi sasa? Maana mimi sijaelewa.
Oh. Unajua baby, mimi sipendi uteseke. Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. Cha kwanza uje ukae na mimi hapa. Alafu kuhusu hiyo mpango ulioniambia. Si milioni 1 tu baby.
Hapana, hatukuongea milioni 1. Nilikwambia na shida na milioni 5.
Milioni 5. Okay.
Ndiyo, angalia ulivyo na mambo mengi. Ina maana anavyoonyesha mpaka sasa hivi bado sipo kwenye akili yako.
No, usiseme hivyo.
Sasa nisiseme hivyo.
Milioni 5 tunaweza kukuongezea hata nyingine.
Kweli?
Yeah, naweza kukuongeza zaidi ya hizo.
Lakini sasa hayo maneno mazuri, lakini vitendo hamnaga. Kuanzia ulivyonipromise hadi leo sijaiona. Hem, niambie basi, au labda kama sio vitu vyako niambie, ili mimi nijue harakati zangu nyingine.
Unajua nini?
Sipendi unalalamika. Umesikia?
Shida ukamilishi mama, ukamilishi.
Nikwambie kitu. Kesho nakamilisha hela. Tunaenda benki. Natoa pesa.
Yaani kesho, yani tukilala tukiamka.
Ya, leo si unajua tuko hapa tunaenjoy.
Ukweli?
Yeah.
Ah, kudada deki. Sasa nikuahidi kitu. Mwanzo si nilikuwa nawasha mabivu. Sasa hivi nitawasha mpaka mawe. Alafu usichokijua sasa. Kuna kitu nilikuwa sijakuonesha. Oya. Sasa sikia. Tukalale au?
Ah.
Kweli.
Ni mwendo wa
Bandika.
Bandua.
Ah, twende ndani basi. Sasa nataka nitoke kidogo.
Hivi?
Nataka nitoke.
Mapenzi yote lakini bado hakujali, hakujali. Slay, slay, slay.
Blaza.
Slay.
Njoo mara moja.
Slay, slay, slay. Kama ningejua.
Niambie.
Safi. Blaza, nimepita sio kwenye barabara, nimepita kwenye kinyang'anyiro cha kuhakikisha napata nafasi ya kuwa na huyu mwanamke. Mateso, chuki na vurugu nilizopitia naiachia mbingu na Baba muumba mbingu. Ndugu yangu, kitendo cha wewe kuwa karibu na huyu mwanamke itakukosti kwa maisha yako yote hapa duniani, na hata ikitokea tukatoa sare tukadondokea kuzimu, basi katikati ya watu wa kuzimu hakuna atakayeweza kuiamua vita hiyo, si Thomas Mashali wala Adolf Hitler. Unanielewa ndugu yangu?
Sikia mwanangu, unajua kuna vitu vingine unaweza kalaumu alafu hamna sababu. Sikia nikwambie kitu mshikaji wangu, ukijiangalia wewe na yule demu amuendani kabisa. Alafu kuna vitu vingine usitake lawama, demu mwenyewe kashoboka na rasta. Alafu ukitaka kuangalia sana, mi vile sio vitu vangu. Sema demu mwenyewe kashoboka nini? Ndio maana nimekuja hapa. Alafu kingine usilie kwa sababu ya mapenzi. Hebu acha ufala. Unaliaje kwa ajili ya mtoto wa kike?
Semaje wewe?
Sio nasemaje, mimi nakupanga. Alafu kitu kingine mwanangu, ngoja nikufundishe jambo leo. Wakati mwingine kama mwanamke ataamua kukaa pembeni, achana naye, acha kulia, unalialia mapenzi, unalilia mapenzi.
Rasta, unajua madhara ya hiyo mbegu ambayo unaipanda itakukosti. Elewa hivyo tu.
Sikia nikupange. Watoto wa kiume hawatishiwi, afu marasta hawajai kuteteleka. Sikia ngwambie, mimi ninachoona kinakufaa. Hebu fanya mazingira, kama utakaa karibu na demu kwa sababu ya mazingira ya usafi, itakuwa unyama zaidi. Achana na mapenzi. Sawa? Siku nyingine ukiniita, ongelea vitu vingine. Achana na mambo hayo.
Hebu nisikilize kwa makini. Hivi unajua madhara ya samaki mkubwa kuishi kwenye maji madogo? Itakugharimu kwa maisha yako yote kwa unachokifanya. Ni hivyo tunamaanisha. Jiweke mbali na ile.
Usinitishie, marasta watishiwagi mzee. Sawa? Alafu siku nyingine usio unalialia kwa ajili ya mapenzi. Wewe mtoto wa kiume, angalia vitu vya kufanya. Sawa? Umeelewa boy?
Sawa. Sawa. Lakini sasa cha msingi ambacho pia nakusisitiza, hakikisha haurudi tena hii sehemu ya hapa.
Kwa ajili yako, kwa ajili ya mwanamke. Kama atahitaji nirudi, nitarudi. Hata pia ukihitaji nirudi kwa ajili yako, nitarudi. La kutishika kwa kitu kidogo, alafu maneno hawezi kunitishia, sawa? Wewe endelea kufanya fanya usafi, mazingira ya mwanamke niachie mimi. Ishi nayo.
Sawa. Naichukua hiyo. Nashukuru pia.
Haina noma.
Ila moyo ndo unaotamani tulikula kiapo, bila kujua nikiweka chundani ningeijua kesho. Usholo mama singebishana na maumivu majuto, huyu mwenzangu anavyonitesa.